Nikupe kidogo historia fupi tu ya nasha ya fiqh ya Kiislamu. Kuna kundi lilisali njiani na ulisema tusisali isipokuwa Bani Quraidha. Na lile kundi kusema ya Rasulullah, hawa wakati wa sala umeingia, wanasema eti tukasali kule, na sisi tunajua namna sala ilivyokuwa muhimu. Anaambia Mtume hakukusanya sala ya dhuhuri na alasiri, ndiyo kakusanya sala, lakini ni magharibi na isha. Sasa kama nyie mkusanye hizo. Ikhfid sautak fa inna khasamaka akbaru minka sinnan, keye kijana we, pole pole sauti, huyu mgomvi wako ni mtu mzima kuliko wewe. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tukiwa tuko katika mtiririko wa kuwazungumzia a'lamul huda wa masabihud duja, tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe utulivu tuweze kuzizungumza sira hizi, historia za mabwana hawa kwa lengo la kujifunza. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anapozungumzia habari ya sira ya Mtume, sira za watu wema, anasema ni moja katika vitu ambavyo vinapandisha imani, kwa sababu kisa chochote unapohadithiwa kina athar. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesimulia visa vingi sana katika Qur'an, na anamwambia Bwana Mtume Muhammad, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Na katika aya nyingine alimwambia hasa, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Hizi habari tunazokusimulia za ndugu zako mitume, habari za wema waliotangulia, lengo lake ni kuitia nguvu na kuithibitisha moyo wako. Kwa hiyo moyo unapata thubuti na thabati kwa kusikia habari za wema waliotangulia. Na mwisho mwisho wa suratu Yusuf kule Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibra, katika mazungumzo yao kuna mazingatio makubwa ndani yake. Kwa hiyo tukizungumzia historia, sio kwamba tumekosa la kufanya, tunataka kuburudishana au kuliwazana, kwamba tunatoa visa hivi watu waliwazike au wacheke au wafanye chochote. Ndani yake kuna mafunzo tunatoa, ndani yake laali, kuna lulu ndani yake, kuna qudwa ndani yake, kuna ibar na imani inapanda. Kwa hiyo tumemwona Imam Abi Hanifa namna wanachuoni wenzake walivyomsifia na hayatuhu ijtimaiya, maisha yake ya kijamii, namna gani alivyokuwa akiuza na kununua. Bila shaka wafanyabiashara wana changamoto sana wanapomsikia Abu Hanifa anapozungumziwa katika aina ya uuzaji wake na biashara zake. Na tulizungumza mwanzo wa habari zake kwamba alikuwa akiuza vitambara hususan vya harir. Harir wenyewe ni akina mama, na namna gani alivyokuwa akihurumia hata wanafunzi wake walikuwa wakija katika darasa yake, bali aliyeka historia Imam Abi Hanifa kwamba ndio mtu wa mwanzo kutoa minah dirasia, yani scholarship, kwa kuwa wale wanafunzi walikuwa Tumemtaja hapa Muhammad nani Abu Yusuf Al-Qadhi, wakati alipokuwa akija katika darsa na Abu Hanifa akimwona kwamba ni mwerevu kuliko wengi katika watoto, katika wanafunzi wake. Siku moja akawa muda mrefu hamuoni, kumtafuta. Alipokuja akamwambia, kwa nini unaghibu sana katika durus? Akamwambia, namtwii babangu, nyumbani kwetu ni maskini sana, ni mafukara. Kwa hiyo nimetumwa kwenda kutafuta na kuhangaika riziki kwa ajili ya nyumbani. Akamwambia basi kuanzia leo utakuja kusoma na hela utachukua hapa. Kwa hiyo mshahara wake kawa anasoma na kila siku anachukua, kila mwezi anachukua hela pale. Hii ndio unaweza ukaita minah dirasia. Sio wazungu walioanzisha kwamba watu wakasome huko alafu unawalipa. Kama huisomi historia yako huwezi kujua wewe unatoka wapi. Lakini huyo ni Abi Hanifa ambaye alianzisha system hiyo kwa wanafunzi wake. Unasoma na mshahara unapata. Kisha angalia katika hili la fiqh, tukasema misingi mikuu ya fiqhi, yani ile usulul fiqh ambayo tunaita, ambayo hapa almarhum Sheikh Shamim alikuwa akisomesha darsa hii. Tunasema usulu fiqhi Abi Hanifa, mashina ya fiqhi ya Abi Hanifa ni alkitab wasunna walijma. Kwanza ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni sunna za Bwana Mtume, yani hadithi, maana yake maneno ya Mtume au vitendo vya Mtume au ikrar ya Bwana Mtume. Ukisomeshwa hadithi au sunna ya Mtume ni sio tu maneno. Mara nyingine Mtume hakunena lakini alifanya. Kwa hiyo kile kitendo chake kinaingia katika nini? Sunna. Au hakufanya wala hakutenda, bali kuna mtu katenda mbele yake, ni akati ya right kwamba ulichokifanya ni sahihi. Hizi zote zinaingia katika nini? Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo usulu fiqhi ya Abi Hanifa alkitab kwanza. Ikiwa masala hakuyapata katika kitab, anaingia katika sunna. Ikiwa hakupata katika sunna za Bwana Mtume, anakwenda kwenye ijma, au bil ahra tunasema qaulu sahaba, kwa sababu wao ndo wanafunzi wa Bwana Mtume, wao ndo walioishi naye, wao ndo wanamjua zaidi. Kwa hiyo anaangalia masahaba wanasema nini kuhusu hili jambo. Ikiwa hakupata katika ijma ya masahaba au kauli ya sahaba, anakwenda kwenye kitu kinaitwa sasa qiyas. Na qiyas sasa hiyo ndo ijtihadi yake katika rai. Amechukua wapi haya? Amechukua kule kwa Muadh ibn Jabal alipotumwa Yemen na Bwana Mtume. Mtume akamuuliza, he, ukifika huko utahukumia nini watu wa huko? Akaambia kitabu Quran ndo nitakayoitumia ya Rasulullah. Kamuuliza, illam tajid, kama hujapata katika Qurani? Akamwambia sunnati Rasulillah, nitatumia sunna zako ya Rasulullah, hadithi zako. Illam tajid, kama hukupata katika hadithi, sema ajtahidu fi ra'yi wala alu, hapo mwenyewe sasa nitajitahidi katika rai, wala sitotaraddad kufanya hivyo. Mtume alifanya nini baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa Muadh ibn Jabal? Kampiga kwenye kifua, akasema alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurdi llah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuwafikia mjumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo yanamridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafurahi bwana mtume. Kwa hiyo nasema tukijitahidi, kana kwamba tukijitahidi sio kwa tumeleta bid'a. Tukijitahidi katika rai zetu tunafuata mtume. Mtume alimkubalia Muadh ibn Jabal kwamba kama sikupata katika kitabu tangalia katika sunna, ikiwa sikupata katika sunna nitajitahidi mwenyewe. Kwa hiyo nasema fiqh ya Abi Hanifa ni kitabu wa sunna, al-ijma, kauli ya masahaba, au akikosa huko kote alqiyas. Ndio pale anasema tukija katika sahaba tutaangalia, tutachagua, lakini tukija katika tabiina Fahum rijalun wa nahnu rijal. Ndio maana yani na sisi tunajitahidi, tunafanya jitihada zetu. Kisha sio kiasi peke yake, kuna mambo mawili mengine au matatu katika usul fiqh ya Hanafia: al-istihsan, al-urfu, al-ada. Au al-urfu na ada ni jambo moja. Takwenda katika istihsan. Kwa hiyo alkitabu wasunna walijma walqiyas walistihsan walurf walada. Naona haya mambo sio mageni, mwenyekiti, sio mageni haya. Imam alisomesha, kwa hiyo wanajua waliokuwa wakisoma usul alfiqh, na inshallah karibuni tutaliendeleza hilo kwa shekhe wetu yeyote ambaye tutampata atakuja. Naam, hiyo ndiyo fiqh ya Abi Hanifa. Sasa nikupe kidogo historia fupi tu ya nasha ya fiqh ya Kiislamu kabla hatujamaliza, maana leo tutamaliza maisha ya Imam Abi Hanifa. Chimbuko la kuanza hizi fiqh au ijtihadati au mambo hayo tunayoyazungumza ya madhhab, wakati wa Bwana Mtume Muhammad hakukuwa na ikhtilafi. Yani hizi fiqh zote ukisikia madhhab, njia hizi au madrasa, vyuo hivi, Abi Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, ni rai, ni ikhtilafu zao katika yale ambayo hawakuyapata katika Qur'an wala Sunna wala katika ijma, wakajitahidi. Kule kujitahidi kwao, wengine wakienda hivi, wengine kwenda hivi, ndio zikawa madhhab mbalimbali. Kwa hiyo ikhtalafu fil furu'i wa lam yakhtalifu fil usul, walikhtalifiana katika matawi. Kama sio hivyo hawawezi kukhtalifiana katika misingi. Ndio maana huoni kwamba wanakhtalifiana katika swala, hakuna ikhtilafu katika vitu ambavyo Qur'ani imeshaonyesha, hadithi imeshatoa nini. Wanakhtalifiana katika vitu ambavyo hakukuwa na kauli sarih au jambo ambalo linaonyesha waziwazi. Za wakati wa Mtume, Mtume kaishi miaka 63 katika umri wake. Ndani ya maisha yake na Uislamu wakati wake yeye ndo alikuwa marji, yeye ndo alikuwa reference, yeye ndo alikuwa watu wanarudi kwake wanapopata matatizo. Kwa hiyo ikhtilafu hazikuwa nyingi, ni shibhi maadum, zilikuwepo. Na zilikuwa zinapatikana vipi hizi jitihada za watu? Zilikuwa zinapatikanaje? Labda watu wamesafiri kule, katika safari hawako pamoja na Mtume, linatokea jambo, hawana kauli ya Mtume kuhusu lile jambo, hukumu yake nini? Wanajitahidi sasa. Wanapojitahidi wakirudi kwa Mtume ndo wanakwenda kuclarify, wanakwenda kuhakikisha na kuulizia kwamba tulichokifanya kilikuwa sawa. Yalikuwa yanatokea matukio kama yale, lakini moja moja, ya Rasulullah, sisi ulituambia tukikosa maji tutayamam, lakini ndio tumekosa maji njiani tukatayamam, baada ya muda tukapata maji. Huyu mwenzetu huyu kasema anarudia sala yake, akatawadha akasali tena, lakini huyu jamaa huyu asema mimi nishamaliza bwana, ile ile ndio tayamam kasali imetoka imekwisha. Unaona, yalikuwa yanawapata mambo kama hayo. Sasa wanakwenda kwa Mtume, hebu tuweke sawa, huyu hakusali tena baada ya kupata maji, lakini huyu kasali. Sasa Mtume anatoa fatwa hapa, wewe uliosali tena mara ya pili, sema umepata ujira mara mbili, na wewe uliosali kwa tayamamu yako, wewe umepata sunna, umefuata vile maelekezo yalivyokuwa yameelekeza. Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuqirruhum ala sawab, anawapa fatwa. Ilikuwa natokea haya kama ilivyotokea katika mwaka wa tano. Ukisoma mwaka wa tano Hijria, baadhi ya muarikhina wanasema ilikuwa mwaka wa nne, mwaka wa nne au mwaka wa tano, vita vinavyoitwa vita vya Khandaq, vita vya mashimo yale, au vita vya Bani Quraidha, vinaungana hivyo vyote. Mwaka huu kulitokea jambo kubwa sana. Wakati masahaba Wako mbele ya Mtume, kumetokea khiana ya Mayahudi wa Bani Quraidha. Mtume aliwaambia neno, ala la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, tanabahini, asisali mmoja wenu sala ya alasiri ila akaiswali katika viunga vya Bani Quraidha. Masahaba aliposikia amri hapo hapo wakaondoka, lakini baina yao na alasiri ilikuwa karibu sana. Sasa njiani, kabla ya kufika katika viwanja vya Bani Quraidha, wakati wa sala ukaingia ukafika, wakasimamishana, wakamwambia jamani, swala tayari, wakati umeingia, tusalini. Wengine wakamwambia mtasalije hapa? Mtume hamkumsikia alivyosema? Kasemaje? Kasema ala la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Kasema asisali mtu alasiri ila akaiswali wapi? Bani Quraidha. Mbona nyinyi mnataka kuswali hapa? Hamjasikia amri ya Mtume? Pande la watu katika wale kusema hapana, nyinyi hamjafahamu. Alichozungumza Mtume ni kuhimiza watu wafike haraka kule, lakini kwa sababu Mtume anajua umuhimu wa swala, na sisi tumesoma katika Qur'an, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na Mtume alikuwa akizungumza na watu, kwa Bibi Aisha anasemaje? Kana yuhadithuna wa nuhadithuhu fa idha uqimat as-salati qama kaannahu la ya'rifuna. Tulivyomzoea Mtume alikuwa anaongea na sisi, tunaongea naye, anacheka na sisi, tunacheka naye, anatuchekesha, lakini wakati wa sala ukiingia ananyanyuka, utadhani hatujui. Sasa kwa kuifahamu kwake Mtume sala hivi, nyie mnafikiria Mtume atasema tu nendeni mkaswali kule, hata wakati ukiingia msishughulike? Lengo la neno la Mtume na amri yake ni kututaka twende haraka Bani Quraidha, lakini wakati wa sala ukifika tusali. Kundi hilo. Na wengine nikasema hapana, hebu twende neno kwa neno, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali, anakataa Mtume, asisali mtu isipokuwa akasali huko. Sisi tutakwenda kusali huko huko, hata ikitoka alasiri tutasali huko huko, kwa sababu tunafuata nini? Kauli ya Mtume. Unaona ikhtilafu sasa pale Mtume hayupo, angekuwepo angeambia, angekuwa ikhtilafu imekwisha hapa, wangemtizama yeye tu anafanya nini, anakwenda tunakwenda, kasimama na kimu sala tunasali naye, lakini hayupo. Kundi likasali, kundi lingine likasema no, hatuwezi kukaidi amri ya Mtume, hatukuambia tuswali njiani sisi. Kenda zake likaswali huko alasiri, tena inatoka toka huko, akafika huko akasali. Mtume saa sallam kufika, wakamuuliza ya Rasulullah, kuna kundi lilisali njiani na ulisema tusisali isipokuwa Bani Quraidha. Na lile kundi kasema ya Rasulullah, hawa wakati wa sala umeingia, wanasema eti tukasali kule, na sisi tunajua namna sala ilivyokuwa muhimu. Sasa hebu tuambie nani kapatia hapa? Ulama wanasema fa aqarrahum jami'an ala sawab, wote wote waliofanya vile Mtume akakiri kwamba wamepatia, kwa sababu lam ya'naf minhum ahada, hakumkemea yoyote. Wamefanya hivyo nyinyi, kwa nini mmefanya vile? Hakuwatukana hawa wala hakufa, wote wamepatia, kwa sababu kila mmoja ame. Sasa ndio maana ukaona ijtihadat zinatokana na vitu kama hivi, ndio natoka madhhab baadaye, ndio natoka kauli ya huyu. Sasa asije mtu baadaye akawa anadai yeye peke yake ndio yuko katika haki, anasema lasta anta fi haqqin mutlaq wa laysa akhika fi khata'in mutlaq, wewe huko katika haki moja kwa moja, wala nduguyo hayuko katika makosa moja kwa moja. Ndio maana maneno yao mazuri ulama hawa maimamu walikuwa wakisema, anasema qawli sawabun yuhtamalu khata wa qawlu ahadihim khata yuhtamalu sawaba, yani mimi kauli yangu ninavyoiona ni sahihi, lakini inawezekana ikawa ni kosa, Na kauli yako wewe ninavyoiona ni kosa, lakini inawezekana ukawa wewe ndio uko sahihi. Wanasema hivyo. Mara nyingine wanakuambia no, mkiona maneno yangu niliyoyasema yanavurugana na kupingana na maneno ya Mtume, fadribu biqauli ardha alhait, pigeni maneno yangu na ukuta. Yani msijali kabisa, achukueni hadithi ya Mtume na maneno ya Mtume, kwa sababu mimi nimesema hivi, labda sikuiona hiyo hadithi. Sasa kuna maneno mengi kumhusu Abi Hanifa. Anasema Abu Hanifa alikuwa hajui hadithi, Abu Hanifa alikuwa sio mtaalamu wa hadithi, yani hajui hadithi. Sio kwamba alikuwa hajui hadithi, wakati wake Abi Hanifa ndo alikuwa karibu zaidi na Mtume kuliko Imam Ahmad ibn Hanbal. Kazaliwa mwaka 83 Hijria. Imam Ahmad kaja huko baada ya Imam Shafi wa mwisho. Vipi utasema alikuwa hazijui hadithi au alikuwa hazioni? Kweli kulikuwa kuna ule uundaji na upikwaji wa hadithi, hadithi dhaifu na mambo mengi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeviacha tusivizungumze kwa sababu ni vitu ambavyo havitotupa faida zaidi, kwa sababu ni vitu vya kielimu zaidi, na mambo ya fiqh, mambo ya ikhtilafu, mambo ya nini, tuachie wanachuoni na wanafunzi wakienda wakisoma watajua nani rajih nani marjuh, lakini tunasoma sira na maisha yao tupate kuwajua hawa watu walivyokuwa wanaishi vipi. Baada ya Mtume saa salam kufa, Khulafau Rashidun ikawa ndo marji. Abu Bakri ikipata jambo anakusanya wanachuoni wa masahaba, tena wale wasome na jamani, nifanye hivi, tunataka kuikusanya Qur'ani. Wengine watapinga sasa, tutafanyaje kitu ambacho Mtume hakukifanya? Ni khairi, nimeona hili ni jambo zuri, ni bora, nitawapiga watu waliokataa kutoa zaka. Vipi utawapiga vita wakati wale wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Wanakaa watu wana discuss, wanatoa hoja, wanaibuka na kauli moja kati ya masahaba. Wanakuja Saidna Umar mathalan, Zaid ibn Thabit, wale vigogo akina Abdullah ibn Abbas, wanakaa shura watu, masala yanatatuliwa. Ikhtilafu ilikuwa ndogo wakati wa masahaba. Sahaba nao walipoondoka, ikawa wamebakia wachache waliotafarrak katika miji. Abdullah ibn Abbas yuko Maka, Abdullah ibn Umar yuko Madina, Abdullah ibn Mas'ud yuko Kufa Iraq, Abdullah ibn Amr ibn al-As yuko Masri. Hawa ni watoto wa masahaba na wenyewe walikuwa ni masahaba. Abdullah ibn Abbas yuko Maka. Sasa yeye waliomzunguka wengi sio masahaba, ni watu ambao hawakumuona Mtume. Kwa hiyo wakipata mushkili wanasemaje? Sisi tunakwenda kwa yule aliyemuona Mtume, yule ndo atatupa fatwa yetu. Anatoa fatwa zake. Yeye yuko Maka, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar mwana Umar bin Khattab, na hao wote walikuwa wanachuoni wakubwa. Yuko zake Madina. Abdullah bin Mas'ud yuko Kufa, Abdullah bin Amr ibn al-As yuko Masri. Sasa hawa nao wakawa na wanafunzi wao. Sasa kule Kufa katika wanafunzi wa Abu Hanifa au katika wanafunzi wa Abdullah ibn Mas'ud ndio imekuja mpaka akina Abu Hanifa, kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud kamsomesha Ibrahim an-Nakhai, akina Alqama, akina Aswad, mpaka akina Hammad ibn Abi Sulaiman ambaye ndo mwalimu wa Imam Abi Hanifa na Abu Hanifa mwenyewe. Tumefahamikiwa? Na baada ya generation hii ilikuwepo pia generation ile tulioita kwamba fuqaha saba, wanachuoni saba wa fiqh, Said ibn al-Musayyab, Sulaiman ibn Yasar, Urwa ibn Zubair, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, Zaid ibn Kharija, Abdullah ibn Ubaidillah ibn Utba, na mmoja nimemsahau. Hawa ni watu katika fuqaha ambao walikuwa ni wazito wakati huo, walikuwa katika tabi'in au kibari tabi'in. Ukisikia fuqaha saba ndio hao. Naam, mafaqihi Na nadhani mmoja akiitwa Ibn Hazm. Hawa wote ni katika vigogo. Kisha baada ya generation hii wanakuja sasa ndo akina Abu Hanifa, akina Malik ibn Anas, akina Jaafar as-Sadiq, Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ambaye ni katika ulama wa Ali Bait Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtoto wa Jaafar as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni katika vigogo wa elimu na mambo ya wanafunzi na madhhab na elimu zilikuwa zikitoka kutoka kwa hawa watu. Baada hao ndo akaja kina Imam Mali, Shafi'i na Ahmad ibn Hanbal, kina Sufyan, kina Ishaq ibn Rahawayh na wengineo waliokuja baadaye. Baadaye wanafunzi kila mmoja anapokea anapokea anapokea. Sasa madhehebu mengi au walimu wengi hawakuwa na wanafunzi isipokuwa madhehebu matano zaidi ambayo tunayozungumza ya Ahli Sunna. Dhehebu la kwanza Abu Hanifa, Malik, Shafi'i la tatu na Ahmad ibn Hanbal na madhhabu Dhahiri ya Daud ibn Ali al-Dhahiri. Hayo utasikia sana katika elimu ahlu dhahir, watu wale ambao walikuwa hawataki kabisa kusikia mambo ya qiyas, yani watu wanachukua dhahiri. Na hii haikuwa na watu wengi sana, lakini nayo ndio katika madhhabu matano hayo yaliyobakia, na ikawa fiqh zake zimetawanyika kwa wanafunzi waliokuwa wakibeba fiqh kama hizo. Kwa Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit alikuwa misingi yake ya fiqh yake ni mambo hayo tuliyoyataja, na alikuwa ni mtu very social, mtu ambaye anachanganyikana na watu. Wanasema siku nyingine alikuwa na jirani yake mlevi, kazi yake ilikuwa ni kushona viatu. Anashona viatu, akipata hela anaenda kulewa, analewa, akirudi nyumbani anapiga kelele, mtaa mzima unapata habari. Na ilikuwa mara nyingi akilewa alikuwa anatoa qasid, anatoa mashairi. Moja anasema adauni wa ayya fatan adau, wamenitupa, wamenidharau kijana kama mimi, kwa nini wamenidharau? Yani walevi mara nyingi wanajiona wao ni watu muhimu sana katika jamii baada ya kulewa, lakini adauni wa ayya fatan adau. Imam Abi Hanifa akimsikia tu nasikia leo tayari kijana kishaupiga kelele. Siku miongoni mwa siku akasikia kimya bidha ayam, hakuna kelele zile. Akauliza majirani zake, kijana wetu yuko wapi siku hizo? Akamwambia huyu bwana kaekwa ndani kwa sababu kalewa huko, kakosa adabu, yuko jela, kafungwa mahbus. Katoka Imam Abi Hanifa kaenda mpaka jela kwenda kumwombea atolewe. Watu wa jela kule, yule kiongozi wa pale alipomwona Imam Abi Hanifa anakuja haraka haraka, yeye akanyanyuka akauliza, kuna shida gani? Ungetuma tu watu sisi tukaja sisi, kwa nini unakuja huku? Akamwambia mimi nina haja, kwa hiyo nina haki ya kuja hapa. Haja yako nini? Anasema ninaye jirani yangu hapa, nimesikia mmemzuia, nimekuja kumwombea. Jirani yako? Bila shaka wale watafikiria ni mwanachuoni mwenzake, shekhe mwenzake, alim mwenzake au mwanafunzi wake. Hawezi kuja kumwombea mtu mlevi. Wewe shekhe, imamu wa masjid fulani, uende zako kule kituoni, umwambie mkuu wa kituo, bwana, yuko saibi yangu mmoja hapa mmemweka ndani. Wakati wao wanajua wote walio wakamata kule ni walevi, wametoka baa. Sasa saibi yako we vipi huyu? Maana njiwa wanaruka na njiwa wenzao. Wale labda wanatafuta mtu mwenye lemba kubwa, hamna mashehe wenzako humu. Ukamwambia yupo ndani huko, yule mlevi ndo huyo huyo, kamtoeni. Tena kwa heshima ya shekhe, si yeye tu na wenzake wote waliokamatwa jana watolewe, wakatolewa kwa heshima ya alim. Alikuwa na heshima kubwa, wanachuoni walikuwa na heshima kubwa enzi hizo, wakatolewa. Imam Abi Hanifa akamwona yule kijana Anaona haya kwamba alokuja kuniombea ni shekhe mkubwa alim. Akamwambia, panda kwenye kipando changu. Wakati wanarudi zao nyumbani pamoja, akageuka kumtizama, akamuuliza kijana wake, hal adhanak ya fata, je, tumekutupa kijana? Kama unavyosema siku zote unadai tumekutupa, tumekutupa, angalia, je, tumekutupa? Anasema, wallahi hujanitupa, umechunga ujirani, na kuanzia leo silewi, nitakuwa mmoja katika wanafunzi wako. Inasemekana na yeye akawa mbele pale katika darsa. Darsa ya Imam Abi Hanifa, by the way, ilidumu miaka 30, halaka miaka 30, watu wanazidi tu, wanazidi tu. Na baada ya kufa yeye ikaendelea miaka 40, darsa ipo inaendelea, haijakatika. Na haikuwa darsa ya kawaida. Wengine walikuwa wakisikia kauli hii ni kauli ya Abi Hanifa, walikuwa na thubutu kusema hiyo kauli ni sahihi. Akisema mtu no, Abi Hanifa kakosea, anasema no, hawezi kukosea. Wanavutana, wanasema hawezi kukosea vipi? Kwani ni maasum yeye? Kwani kakingwa na makosa? Asoweza kukosea ni mtume tu. Anasema kwa sababu Abi Hanifa alikuwa sio rai yake yeye. Masala yalikuwa yakitokea yanatupwa kwa watu. Kulikuwa kuna watu 40 wamespecialize wote, linatoka kwa huyu. Kwa hiyo ilikuwa sio rai ya Abi Hanifa, ni rai za jopo. Wewe unaonaje mtu anapokuwa anatoa fikra yake akaungana na mwenzake na mwingine wakasaidiana wote wale juu ya jambo moja tu, vichwa 40 vyote pale vimefanya kazi. Abi Hanifa alikuwa hodari. Kama masala kwao ni mazito, anatumwa mtu. Kuna mwanafunzi mmoja alitumwa aende akakae na walisha ng'ombe, aangalie mambo ya zile ngozi baada ya kuchinjwa na kutahirika kwake na nini, asome tu ajue mazingira, alafu alete habari chuoni. Unafikiri mchezo? Kakae huko huko porini wiki mbili, uje utuletee habari kuhusu habari ya dibagh ya kupaka rangi ngozi na nini, mada zake zile, tuje tupate fiqh. Inakwenda, ilikuwa ni ilmu kwenda mbele ya hali ya juu. Hata kuna kipindi alikutana na Imam Malik kama tulivyohadithiana Masjidul Haram Makka. Malik akapewa habari kwamba huyo Abu Hanifa. Akaona leo na mambo yangu nataka kumwambia, kwa sababu Malik ni madrasatul hadith, Abu Hanifa ni madrasatul rai. Hizi madrasa mbili hizi nimewaambia, madhehebu haya mawili, kuna watu wa hadith na kuna watu wa rai. Ilikuwa inajulikana hivyo, akina Sufyan ath-Thauri, kina Malik ibn Anas, hawa ni watu wa hadith, na hicho ni chuo kutoka Madina au ni watu wa Madina na watu aina hiyo. Lakini watu wa rai ni watu wa kule Baghdad, watu wa Kufa. Na sio kwamba ni watu wa rai kwamba walikuwa wanazipinga hadithi kama tulivyozungumza, sio maana hiyo. Rai yao ni hiyo kwamba wakikosa kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume, wao walikuwa katika rai ni wakali kweli kweli katika ijtihadi. Ndio maana kukawa kuna msemo huo kwamba kuna madrasatul rai na madrasatul hadithi, yani ahlul athar na ahlur rai, watu wa rai. Sasa Abu Hanifa, Malik anamwambia Abu Hanifa, hadithi inatoka kwetu. Maana walikuwa wanasikia fatwa, sasa fatwa hii mmeipata wapi? Wanamwambia hii fatwa nimeisikia kwa Abu Hanifa. Anamwambia Malik kumwambia Abu Hanifa, hadithi inatoka kwetu shibri, inakwenda zake Iraq, ikitoka Iraq kuja zake Madina inakuwa dhiraa. Anamwambia nyinyi namna mnavyovuta vuta mambo na jitihada zenu na rai zenu hizo, kitu kinatoka huku kidogo kikija kwenu huko kikirudi kirefu, yani kwa sababu ya zile rai. Vipi? Kwa nini? Anaambia kwa nini nyinyi mnasali sala ya dhuhuri pamoja na alasiri jam'an? Kukitokea mvua nini, kuna masala haya yanatokea. Hanafia walikuwa wanafanya hivyo, rai zao akina Imam Abi Hanifa, adhuhuri na alasiri wanazikusanya pamoja kukiwa na mvua, kukiwa mvua inanyesha ile.
Yani jamu sala inaadhiniwa, kunasaliwa adhuhuri, baadaye kuna kimiwa hapo hapo, inasaliwa alasiri raka 4, alafu msikiti unafungwa, watu hao wanaenda zao. Anaambia Mtume hakukusanya sala ya dhuhuri na alasiri. Ndiyo kakusanya sala, lakini ni magharibi na isha. Sasa kama nyie mkusanye hizo magharibi na isha, sio dhuhuri na alasiri, ni salatul atama. Kwa nini mnakusanya, hamfuati sunna, mnakusanya dhuhuri mpaka dhuhuri na alasiri? Kwa nini sio magharibi na isha? Akamwambia Mtume alikusanya kwa ila, kama ndio hiyo sababu ya mvua hiyo ya magharibi na isha kwa sababu ya mvua, na sisi tunakusanya dhuhuri na alasiri kwa sababu ya hiyo hiyo mvua. Kiasi kwa kile alichokifanya Mtume sala ya dhuhuri ya magharibi na isha. Na Madina sio nchi ya mvua. Huko Iraki huko sisi mvua usiku mchana 24/7 inapiga. Imam Malik by the way hakutoka nje ya Madina kabisa, katoka zake Madina kwenda Maka kufanya hija, hakutoka baada ya hapo. Sasa anasema sisi tunakaa huko, sisi tunajua mazingira ya huko, mvua inapiga tu inapiga tu inapiga tu. Kwa hiyo sisi tuna kigezo cha kukusanya wakati wa dharura kama hizi. Mtume alikusanya ndiyo magharibi na isha, sisi tunakusanya dhuhuri na alasiri kwa sababu ya dharura kama hizo. Alafu anamwambia masahaba, kwa nini huchukui kauli ya watu wa Madina? Naambia watu wa Madina si peke yao, watu 10,000 tu wamezikwa Madina, wengine 110,000 wamezikwa wapi? Wametawanyika huko, elimu ziko huko, kauli wamezikwenda huko kuzisomesha huko mbali mbali, watu wamesoma. Kisha anamwambia wewe ndo umekuja na fiqhi takribi, ile fiqhi ya kusema ikitokea hivi fanyeni hivi. Wewe ulikuta wapi mambo hayo? Usisubiri mambo yatokee. Kwa nini unaagulia kwamba ikitokea hili tafanya hiyo? Ndo Imam Abu Hanifa kaanzisha hayo mambo, fiqhi hiyo kwamba likija likitokea jambo hili solution yake itakuwa hivi. Yani halijatokea, lakini likija likitokea, ilikuwa ruhusa kujadiliwa haya mambo katika darsa yake. Imam Malik anamwambia hii umetoa wapi? Kwa nini unajadili vitu ambavyo havijatokea? Subiri vitokee, vikitokea tafuta sasa. No, sisi tunajiandaa na mambo kabla hajatokea, yakitokea dawa yake tayari ipo. Sasa umepata wapi? Anasema nimepata kwa Mtume. Yuko sahaba alikwenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, unaonaje mtu akaja akanipiga vita, uqatiluhu, nimpige vita? Mtume akamwambia ndio. Anasema unaonaje akiniua, nitaenda peponi? Ndio. Sasa Mtume alipomwambia vile, kwani yule mtu tayari alikuwa anapigana? Alisema tu, unaonaje akija mtu akinipiga, nipigane naye? Ndio. Akiniua, haya ni mambo yametokea au yatatokea. Kwa hiyo sisi hatujakosea. Abu Hanifa akamshangaza Imam Malik. Kaulizwa Malik, umeonaje kijana jamaa huyu? Ndo pale akasema, huyu bwana akiniambia hiki kiguzo ni cha dhahabu anaweza akatoa hoja. Na Abu Hanifa aliporudi kule akaulizwa, umemwonaje Imam Malik? Akasema sijawahi kutokwa na jasho mbele ya mtu kama nilivyotokwa na jasho mbele ya Imam Malik. Wote wanasifiana, sio leo walimu wetu wanatukanana, wanaangushana, wanakebehiana, wanadhalilishana, kila mmoja ili apate kuwa juu zaidi ya mwingine, na hakuna anayekuwa juu. Ndugu zangu, Imam Abi Hanifa kaishi miaka 52 katika Daulatul Umawiya, akaishi miaka 18 katika Daulatu Al-Abbasiya. Yote itakuwa mingapi? Itakuwa 70. 52 Daulatul Umawiya, 18 Daulatul Abbasiya. Ni ngapi yote? 70. Huo ndo umri wa Imam Abi Hanifa.
Kaishi miaka 70. Wakati alipokuwa katika Daulatul Umawiya aliwahi kufungwa. Kuna kadhi au kuna wali kiongozi fulani katika daula, na nyinyi mnajua hii Daulatul Umawiya ina mazuri yake na mabaya yamo vile vile. Msisahau kwamba dola Umawiya ndo alimokuwemo Hajjaj ibn Yusuf, mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Hussein kauawa mwanzo mwanzo wa dola hii. Baadhi ya viongozi wake ambao sio waaminifu wamefanya mambo makubwa. Kwa Imam Abi Hanifa, kwa cheo chake, kwa watawala waliokuwepo pale ambao walikuwa hawakubaliani nao na mwenendo wao na namna wanavyowahukumu watu, alikuwa hapendi kushirikiana nao katika mambo fulani fulani. Alikuwa sio mshari wala mchokozi, mwenyewe kazi yake kusomesha. Kwa kuna mtawala akamtaka awe kazi yake yeye ni khatam, ile muhuri wa qadha. Wameitwa wanachuoni wengi siku hiyo, kila mmoja kaambia wewe kadhi wa fali fulani, kadhi fali, kadhi wa fali, kila mmoja kapewa kazi ya qadha. Kaambia Abu Hanifa, cheo chako wewe na kwa hawa makadhi wote hakuna atakayethubutu kutoa judgment bila ya ruhusa yako, wewe ndo una sign, unapiga muhuri huo. Kwa hiyo muhuri wako huo. Akasema no, sichukui muhuri. Wanachuoni wenzake wakamwambia bwana chukua. Ujamaa alikuwa akiitwa Ibn Hubaira, mmoja katika viongozi wa Bani Umayya. Chukua muhuri huo. Akasema no, lau kallafani bi an a'udda abwab almasajidi lama qabilt, kama ataniambia kazi yangu mimi kuhesabu milango ya misikiti sikubali. Kaifa wa huwa yu'tini alkhatam, vipi ananipa muhuri ambao huenda akanyonga watu huyu, alafu mimi ndo nitie saini, huenda akakata watu vichwa, mimi ndo natia saini. Mimi sitaki kazi hiyo. Akamwambia utachukua kazi hiyo. Sichukui. Kachukua, amewekwa ndani na amepigwa na viboko mpaka wakati watu wanasikia habari zile, wakenda watu wenye busara, bwana mtoeni huyo, sio mtu mdogo, wanafunzi wake na watu. Ile ra'yul am itasema sana kuhusu mtu huyu mnavyomfanyia, na akifa jela huyu itakuwa matatizo, itatia dosari utawala wenu. Ikawa wale viongozi wanatafuta sababu wamtoe, wakafanya fanya tashili ya mambo, wakamrahisishia. Abu Hanifa akapata nafasi, akatoka, akakimbia, ndio akaenda zake wapi? Maka, kutoka Kufa kule ndiko alikoonana na watu wa Maka na kina Anas ibn Malik ibn Anas na wengineo. Baada ya muda akarudi. Akirudi ni Daulatul Abbasiya. Daulatul Abbasiya, Abu Jaafar al-Mansur siku miongoni mwa siku akawakusanya wanachuoni wote akiwemo Abu Hanifa. Akamwambia Abu Hanifa, tunataka kukufanya wewe ndio kadhi wa makadhi wote, kiongozi wa makadhi, kwa elimu yako na cheo chako, chukua kazi ya qadha. Abu Hanifa akasema la, ana la asluhu ya amira almu'minin, mheshimiwa, mimi sifiti katika hiyo kazi. Kwa njia nzuri, hatukani wala hapigi mtu, anasema tu mimi sifiti, sio mwenyewe katika hilo jambo, niachie. La asluh. Abu Jafar akamwambia wallahi tasluh, wewe ndo unafiti kabisa katika hiyo. Abu Hanifa akasemaje? Wallahi la asluh, na apa kwa Mwenyezi Mungu mimi sifiti katika hiyo kazi. Abu Jafar akasema kadhabt, muongo mkubwa, unakataa, muongo. Abu Hanifa akasema Maulaya, umeshanisema mimi ni muongo, umenihukumu, haiwezekani tena kunipa cheo kikubwa kama hicho. Muongo hawezi kufiti katika hilo jambo, umeshanihukumia mwenyewe, umeshasema. Ndugu zangu, kuna baadhi ya kazi zina masulia makubwa.
Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa mtawala alimwambia kiongozi wake akiitwa Uday ibn Arta, hebu nitafutie mtu ambaye anafaa kuwa kadhi katika nchi, katika mji wa Basra. Kuna vijana wawili hawa, mmoja akiitwa Iyas. Iyas nimekutoleeni habari yake juzi, alipomwambia yule nenda katika hiyo sehemu ambayo mulikaa mkakopeshana hela, pengine ukikumbuka utakumbuka, alafu unijie. Nakumbuka kisa hiki. Huyu akiitwa Iyas ibn Muawiya al-Muzani, kazaliwa mwaka 60, mwaka 46 Hijria. Huyu Iyas pamoja na mwingine akiitwa Qasim al-Harithi, Qasim ibn Rabi'a al-Harithi na Iyas ibn Muawiya al-Muzani. Hawa watu wawili hawa, mmoja wao mchague awe kadhi wa Basra, lakini kwanza negotiate na Adi. Akaja akawakusanya hawa vijana wawili. Nataka kukuonyesha uzito wa kadhi, uzito wa kazi hii, jaji, mtu mwenye kutoa hukumu kwa watu. Akaja akaongea na vijana wawili hawa kwamba bwana Amiri al-Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz kaniambia nyinyi mmoja wenu anatakiwa awe kadhi wa Basra. Kwa hiyo tizameni katika nyinyi wawili nani mnahisi anaweza akachukua kazi hii? Kila mmoja akasema huyu anafaa. Kila mmoja anamwambia mwenzake. Hakutoka pale akasema nipe mimi bwana. Masulia, masulia. Katika hadithi ya Mtume, Mtume sema majaji watatu, wawili motoni, mmoja ataenda peponi. Mwenye kwenda motoni ni nani? Anasema ameijua haki lakini amepindisha, au amehukumu tu anavyotaka yeye kwa hawa, amekula rushwa, amekula hongo, amemdhulumu, amemnyang'anya huyu, kazi kubwa ipo. Lakini mwingine ameona haki akahukumu kwa uadilifu, huyu masha Allah. Ndio maana akiambia mtu chukua kazi, unza unaniweka kwenye kikango hapa. Sasa kila mmoja anambia hadha yasluhu lilqada, huyu hapa anaweza, huyu kazi hii anaiweza huyu. Mwingine anambia huyu ndo anaweza. Adi anambia bwana, hili jambo Amiri almu'minin kalitaka lifanyike. Sasa msitoke hapa isipokuwa kwa jawabu. Mmoja akakata Muawiya, Iyas ibn Muawiya akamwambia, sikiliza Amir, sikiliza nikupe, isal faqihai al-Basra Hasan al-Basri Muhammad ibn Sirin anni wa anhu, nenda kachukue rai kwa mafuqaha, kwa mafakihi wa Basra, wanachuoni wa Basra kuhusu mimi na huyu mwenzangu, kawatake rai wao, nani kati yetu anaweza kuichukua kazi na posti hii, kachukue rai zao. Sasa huyu Qasim Al-Harithi huyu alikuwa hawa watu anajuana nao na walikuwa wanamtembelea na yeye anawatembelea. Huyu Iyas alikuwa yeye hana ile kujuana nao, kwa hiyo alijua definitely kwamba wale watawambia yule, kwa sababu wanamjua. Hawezi kumnena mtu ambaye hawamjui, huyu anajulikana huyu. Sasa kasema vile maksudi kwamba kazi isije kwake iende kwa mwenzake. Akamwambia kawaulize mafakihi wa Basra kuhusu mimi na kuhusu mwenzangu, wakupe rai. Yule jamaa akajua huyu ananichomekea hapa na nataka mimi nichukue hii kazi, lakini na mimi nitamshinda. Akasema ya ayuha al-amir la tasalu ahadan anni wala anhu, na kuomba usiende kokote kuulizia. Fa wallahi, asema wallahi, nakuapia, innahu afqahu minni, huyu yeye ni faqihi mkubwa kuliko mimi, wa huwa a'lamu minni bilqada, na yeye ana elimu zaidi na kazi hii ya kuhukumu hukumu mambo ya ujaji anayajua zaidi kuliko mimi, na kuapia. Sasa moja kati ya mawili, ikiwa mimi ni muongo katika kiapo nilichoapa, huna haja ya kumweka kadhi muongo. Umeona hapo?
Anajivua hapo. Na kama mimi ni mkweli katika kiapo nilichokiapa, sioni sababu ya kumwacha mbora ambaye mimi nimesema anajua zaidi, alafu kanichagua mimi ambaye si mbora. Amemfunga. Umefahamu kitu hapa? Mwana Iyas na yeye akapanchi kwa upande wake, akamwambia ya Amira almu'minin, sikiliza vizuri, innaka jita birajul, wewe umemleta huyo mtu, wa aradta lahu alqada, umempa kazi ya qadhi, auqaftahu ala shafiri nari jahannam. Hichi ni kitu ambacho ni sawasawa na kumsimamisha katika mlango wa moto. Hii sio kazi hii, kuna moto hapa. Auqaftahu ala shafiri jahannam. Sasa amejitoa katika jambo hilo biyaminin kadhibatin, kwa kiapo cha uongo ambacho ma yalbathu, hatoacha muda mchache tutakaokuja, sayukaffiruha bilistighfar, hicho kiapo chake atakifuta kwa kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo sayakunu qad naja binafsihi, atakuwa ameshaokoka, hajapata hiyo kazi uliyotaka kumfanyia. Hicho kiapo kisikushughulishe, atastaghfiru tu baada ya muda huyu, na mtu pia lako hilo. Kazi hii ina masulia. Angalia amiri naye alichosoma, asema wallahi, mtu aliyefahamu kama hichi ni kiapo cha uongo na huyu bwana anajinasua ili aokoke na hili jambo, huyu anastahiki zaidi kuwa kadhi. Hii kazi yako. Kapewa kazi bwana. Huyu kijana alikuwa hodari. Wanasema wakati alipokuwa kijana alivutana siku moja na mtu mzima mmoja, wakapelekana mahakamani kule Syria, Damashq. Ye kijana, wakaenda mpaka kwa kadhi. Walipofika pale, kadhi anamwambia huyu kijana Iyas, ikhfid sautak fa inna khasamaka akbaru minka sinnan. Keye kijana we, pole pole sauti, huyu mgomvi wako ni mtu mzima kuliko wewe, usijitie mdomo mrefu katwa na sauti, punguza sauti yako, huyu mtu mzima kuliko wewe. Yeye kamjibu kadhi, kamwambia walakinna alhaqa akbaru minhu, lakini haki ni mtu mzima kuliko yeye. Yeye mtu mzima ndiyo nakubali, lakini haki ni mtu mzima kuliko yeye. Kadhi akazidi kukasirika, uskut, nyamaza. Yeye katoa mdomo wake akasema, waman yantiqu bihaqi, nikinyamaza nani atanisemea? Lazima niseme, ni haki yangu kusema. Kadhi akazidi kukasirika, kwambia ma araka mundhu an dakhalta majlis alqadai taqulu illa batilan, sijakuona kutokea ulipoingia hapa, we unasoma ovyo, unasema sema tu ovyo ovyo. Akamwambia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ahaqqun hadha am batil, mimi nasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika, hii ni haki au ni batil? Kadha akasema alhaq alhaq wa rabbul kaaba. Ni mtoto bado. Abdul Malik ibn Marwan alikuwa wali wa Madina na alikuwa mmoja katika vigogo katika dola hii. Siku moja anakuja katika huu mji, anamuona huyu kijana yuko mbele, nyuma yake kuna wazee na ndevu, watu wazima. Kashangaa, yani yeye ndo amiri wao. Sema wazee wazima, mibaba mizima, ashabu liha, watu wenye ndevu zao, mmemwachaje kijana mdogo huyu awe ndo kiongozi wenu? Hakuna mzee anayekuwa kiongozi huyu akawa anawafuata. Kakasirika Abdul Malik, kisha kamgeukia kijana akamwambia, ya fata kama umruk, huyu kijana una umri wa miaka mingapi? Sikiliza jibu lake, naambia sa umri ka umri Usama ibn Zaid indama wallahu an-nabiy jayshan wa fihim Abu Bakr wa Umar, umri wangu ni sawa sawa na umri wa Usama ibn Zaid alipopewa ujemedari wa jeshi, na katika jeshi kuna Abu Bakr na Umar, lakini uongozi kapewa yeye. Abdul Malik bin Marwan akasema taqaddam ya fata, taqaddam, taqaddam, kaa mbele kijana, kaa mbele kijana. Kajieleza, kajizungumza yeye ni nani.
Abdul Malik kamtambua huyu kijana ndo anapewa hii kazi, ni mtu mwerevu, ni uwerevu wake ulikuwa unapigiwa mfano, sema adhkal adhkiya wanakuwa wanapigiwa mifano, na yeye yumo Qadhi Iyas ibn Muawiya al-Muzani. Wanasema wakati wa ukadhi wake kakaa miaka mingi Basra pale anahukumu. Ilifika wakati kaja bwana mmoja alikuwa anaonekana mtu mwema, mtu mzuri, anaji act kwa watu kama ni drama tu zake kwamba mtu mwema, kumbe ni tapeli. Sasa mtu akija msikitini pale namuona alivyo, anaaminiwa na watu. Sasa kuna bwana mmoja mwenyewe ana hela zake, anataka kwenda zake Maka, akaona niziweke kwa mtu mwaminifu kwa swala zake, namna yule jamaa anavyosali na nini. Akaenda akampa bwana, amana yangu hii niwekee, nimekuona wewe mtu mzuri, mtu mwema, inshallah nitakuja siku kuchukua, nitakwenda Maka. Siku alipokwenda yule bwana anataka hela zake, kamrusha, akamwambia hujanipa kitu. Kumbe ni kazi yake kuwatapeli watu, alafu anajiact kama yeye ni mtu mwema. Mpaka yule bwana ikabidi aende kwa kadhi. Kadhi sasa ni Iyas. Akamwambia bwana, yuko mtu amenirusha hela zangu, hataki kunipa. Akamwambia umemwambia kama unakuja kwa kadhi? Akamwambia sijamwambia. Akamwambia basi usimwambie kitu, nenda zako. Kenda zake kijana yule anayedai. Kadhi Iyas akamwita yule bwana, hajui chochote. Kaambia nasikia kwa wema wako na uchamungu wako watu wanakuamini, wanakupa amana zao. Naam, naam kadhi, naam, naam. Ambia basi mimi nina amana nyingi sana za mayatima, unajua mimi ndo kadhi, na hela nyingi sana hapa zimekuja, sasa sina pahala pa kuziweka, na kwa amana uliokuwa nayo wewe nimeona uzihifadhi nyumbani kwako. Sasa kuna nafasi kwako? Kaambia ipo kadhi, ipo nafasi tele. Kaambia basi kesho njoo pamoja na mahamali, alafu andaa mazingira nyumbani kwako kwa ajili ya kuiweka mali ya mayatima. Sawa sawa. Iyas akamuita yule mdeni sasa, kaambia sasa njoo. Ehe, nimekuja. Kaambia nenda kamwambia akupe hela zako. Akikataa mwambie ninaenda kwa kadhi. Maana ukiwa na kadhi elimu peke yake haitoshi. Kuna watu wanasema bwana, mimi na PhD bwana, usinione hivi, na PhD 18. 18 za nini? Akili una. Kuna vitu vingine ambavyo havitaki PhD wala nini, vitu vingine ni dhakaa. Yes, hakuwa na PhD hata moja. Anamwambia nenda sasa kamwite. Nenda kamwambie nataka hela zangu. Akikataa mwambie ashkuka ila alqadhi, na kushtaki kwa kadhi. Yule bwana akaenda akamwambia, bwana nimekuja, nipe hela zangu, mbona unanihangaisha? Akamwambia bwana, upati chochote, una dalili yote kama ulinipa hela? Akamwambia sawa, naenda kwa kadhi sasa. Unaenda wapi? Kwa kadhi. Bwana, yaishe yaishe, chukua hela zako, usiende kwa kadhi. Kwa nini unafikiria usiende kwa kadhi? Kwa sababu kaidiwa na kadhi kuna mzigo. Katoa hela bwana haraka haraka. Kaitwa kwa kadhi Iyas. Kufika pale anaambia bisa rajul ant, nyinyi ndio mnafanya biashara na dini, mnajifanya watu wema, watu wanawaamini, alafu mnawaibia. Hakuna chochote hapa, ondoka zako. Khaini mkubwa. Kapata darsa tuisahau maisha yake yote. Hakuna pesa za mayatima, hakuna nini. Ile ilikuwa ni njia tu ya kuchukua haki za watu, kurudisha haki. Iyas, kuna kipindi pamoja na hoja zake na akili aliyokuwa nayo, anahadithia mwenyewe, anasema kuna siku moja jamaa alinikwamisha. Yuko mtu manake alimkwamisha Iyas. Alikuja mtu shahidi juu ya mtu mwingine kuhusu bustani na shamba lake. Huyo shahidi amekuja kwa kadhi, Sasa anasema nikataka kumuuliza baadhi ya maswali, kumpa mtihani. Nikamwambia wewe umekuja kutoa ushahidi kwamba huyu bwana shamba ni lake nini, unalijua hilo shamba? Akamwambia ndio nalijua. Yes, anamuuliza unalijua shamba? Ndio nalijua. Akamwambia niambie, kuna miti mingapi katika shamba hilo? Swali zito. Kadhi anamuuliza yule shahidi, kuna miti mingapi katika shamba hilo? Kadhi akaona hili sio swali, swali zito kama hili, ndio nitakuwa sio shahidi tena, kama mimi nitakuwa na hesabu kuna mikorosho 4, miembe 7, mindizi 30, nitakuwa kazi yangu hiyo. Mimi najua tu kwamba ni shamba lake. Sasa unanipa kazi nyingine kubwa kama hiyo. Kuna miti mingapi? Hiyo hakulijibu yule shahidi lile swali. Akamuuliza swali kadhi, akamuuliza mundhu kam yahkumu sayyiduna alqadhi, sasa hivi ni miaka mingapi bwana kadhi yuko katika hichi kiti anahukumu? Kadhi akajibu yes, mundhu kadha sana, miaka fulani hivi niko hapa mimi. Kaitaja, mtu anajua miaka yake ya kazi. Haya, akamuuliza swali la pili, kama adadu khashabi saqfi hadha albayt, nakuuliza sasa hii dari yako hapa ina boriti ngapi juu yake? Yani ile sakafu yake, ile miti ile ni mingapi? Yes, anasema nikajikuna kichwa sijui, maana sio kazi yangu kuhesabu zile. Anasema nikamwambia maaka haki, umenishinda. Anasema hakuna katika utawala enzi za kadhi nilizokaa alonishinda mtu isipokuwa huyu. Ananiambia we kama unataka nijue lazima shamba lake lina miti mingapi, na we nakuuliza siku zote si unakaa hapa, sakafu yako kuna miti mingapi ya kuizuia hiyo dari yake isianguke? Na wallahi hujui. Huyu hapa mwenyekiti, muulizeni huu msikiti una madirisha mangapi? Siku zote ndio anafungua milango. Muulizeni mna madirisha, hayatoi jibu. Hakuna mtu anajua. Mfuateni imamu anaswalisha, muulize kuna feni ngapi katika msikiti huu? Hajui, sio kazi yake. Wewe uko katika chumba chako unalala, hujui boriti ngapi ziko juu ya sakafu lake. Labda uanze leo kuhesabu. Mwenyekiti, ukianza leo madirisha utajua, lakini siku zote hizo huwezi kujua. Nasema hakuna aliyenishinda isipokuwa huyu. Kwa hiyo kadhi ni kazi nzuri, lakini nayo ina hatari. Na pia haina maana kwamba mtu asishirikiane na serikali au asishirikiane na viongozi. Abu Hanifa yeye mwenyewe msimamo wake ulikuwa huo, lakini kina Abu Yusuf alikuwa qadhi al-qudah, Chief Justice, alikuwa ni waziri al-adl, wao walikuwa nakubali, kwa sababu ukiwaacha pia watawala bila kushirikiana na wanachuoni na kuwaelekeza na kuwaonyesha njia, inakuwa sio busara. Lazima mujumuike pahala wanapokosea, waelekeze, uwaeleze kwa mawaidha na busara na njia nzuri. Kwa hiyo Abu Hanifa mwenyewe msimamo wake yeye alikuwa hataki kuchukua kazi yoyote katika qadha. Bani Umayya wakamtesa, kaondoka. Banu Abbas, Jaafar, Abu Jaafar al-Mansur kamwambia, we kazi yako itakuwa kadhi. Akasema mimi kazi hiyo sitaki. Hii ni dola nyingine sasa. Sasa kwa nini unajua wanampa? Kwa sababu akishakuwa mtu mkubwa kama huyu yuko pamoja na sisi, tayari sisi wenyewe itakuwa tumeshajisafishia jina kwa watu wengine. Sasa kuna hatari zake. Sasa mkiwa wazuri ni sawa, lakini je, mkiwa wabaya? Na wengi wao walikuwa ni watu ambao mambo yao ndo hivyo hivyo tu. Akakataa qadha, akaekwa ndani tena sasa. Na hakuwekwa ndani tu, alipigwa viboko 110 na Imam Abi Hanifa. Wanasema ilikuwa kipigwa kiboko mpaka kinachana mwili, damu inatiririka. Viboko 110 jela kwa kukataa kuwa kadhi. Watu wanamwambia wewe, si kazi yetu hii, tabu yote ya nini? Unakataa bure. Wenzako mbona wana, wewe kubali tu, si kazi yako wewe kutoa fatwa tu. No, wanasema ulama tarikh, mpaka akafa jela, alikufa jela Imam Abi Hanifa. Umri wake huo akaumalizikia jela. Baadhi ya masadiri ya tarikh wanasema alipewa sumu, Allahu a'lam.
Lakini ikawa ndio mwisho wake. Al-Imam Abi Hanifa akaishi kwa muda wa miaka 70. Kazaliwa mwaka 83, kafa mwaka wa 150. Mwaka huu huu ndio mwaka aliozaliwa Imam Abi Hanifa, Imam Shafi. Mwaka huu 150 ndio mwaka aliyozaliwa Imamu Shafi. Kana kwamba Mwenyezi Mungu asema namchukua huyu na kuleteni mwingine. Subhanallah. Inshallah wiki ijayo tutakuwa na imam mwingine katika maimamu wanne, Imam Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala anil jami'. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ain birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.